نخبات أبرار فقادتهم، كانوا الأمان فأبقوا بعدهم فزعا، كانوا البحار فأبقوا بعدهم يابسا، كانوا السحاب.
Hurufun dhahabia, herufi za dhahabu. Baada alhamdala walbasmala walhauqala wassalatu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Alikuja mtu mmoja kwa mwanachuoni Al-Hasan al-Basri na akamuuliza, vipi umeweza kufanya mambo ya uchamungu? Faqala lahu ya bunay alimtu anna a'mali la yaqumu biha ghairi fashtaghaltu biha, nimejua ya kwamba matendo yangu hawezi kuyafanya mwingine, kwa hiyo nikashughulika na kujifanyia mwenyewe matendo yangu. Wasaala, na akauliza, basi vipi umeweza kuwa na itminani na utulivu katika ibada? Faqal, akasema alimtu anna arzaqi la yaakhudhuha ghairi, na nikajua kwamba riski zangu hawezi kuchukua mtu mwingine. Fastaghnaitu anha, nikatoshelezeka na nikabaki na muomba Allah subhana jalla jalalu kwa utulivu. Wasaal, na yule mtu pia akamuuliza, basi vipi wewe umeweza kutulia katika huo utulivu? Faqala, akasema alimtu anna Allaha muttali'un alai, nimejua ya kwamba Allah mtukufu ananitazama na ananiona. Fastahyaitu minhu, nikaona aibu kuwa nifanye maasiya hali ya kuwa Allah ananiona. Ya laita hadhihi thalatha, ya leti mambo haya matatu, kanat fi dawakhilina, yangelikuwa katika nafsi zetu, wa natasawaruha biuqulina wa khawatirina, na tungelikuwa tunayatasawari kwa akili zetu na afkari zetu, bila shaka maisha yetu yangestaqimu. Istaqim kama umirt wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun, kuwa na msimamo kama alivyoamrishwa na muogope Allah, hakika Allah anajua yote tunayoyafanya. Faidika na mawaidha. Barakallahu fikum.